Mimi kitambo I thought TikTok pays. Nilikuwa nafikiria everyone mwenye atajoin TikTok na akona content atakuwa na pesa. Unajua kwa nini nilikuwa nafikiria hivyo? Nilikuwa nafikiria hivyo kwa sababu nilikuwa naonanga watu wanaanza kujoin TikTok wakiwa hawana pesa. Kidogo kidogo unapata mtu ako na pesa, ako na gari, ako na nyumba, anapost akiwa nini, akienda vacations, akiwa sijui nini, anakaa ako na pesa. Na ukiangalia ni msichana mdogo sana. Sasa akili yangu ilikuwa inasemanga hao watu wanapatanga pesa kutoka TikTok. But now I know mahali watu wanatoa pesa. I can't say kila mtu, but most of them. Sawa. Mimi I used to shangaa, wallahi, naona msichana mdogo 20 years ana drive, ako na gari, anaenda vacations, anaenda wapi na wapi, ako kwa ndege kila saa. Mimi I used to admire. Wait until nikajua mahali pesa inatokanga hapa TikTok. Pesa ya haram kabisa, pesa ya laana. Wallahi bile. We, hebu niambie, mtoto mdogo hujafika 25. Umetoa wapi pesa za flights? Hujaolewa, si ati ni boyfriend anakulipia. Mzazi wako ni maskini, tukiangalia background yako, wazazi wako hawana pesa. Wewe uko na iPhone latest. Kila saa iPhone ikitokea unanunua. Wewe ni jini. Unatoa wapi pesa? Sisi tunafanya tuna struggle, tunafanya kazi day and night. Na hatupati hiyo pesa. Tunapata pesa ya kidogo ya kuishi nayo. Pesa ya maisha tu. TikTok hata yenye inalipa ni kidogo sana. Mtu asijaribu kusema ati watu wanapewa pesa na sijui nini. Yenye TikTok inalipa hata ni kidogo sana. So kuna mjamaa amenifikia, sawa. Akanipigia simu, akaniambia I want to talk to you. I don't know mbona watu wakiona msichana mwenye ako TikTok wanafikiria kila msichana mwenye ako TikTok ako kujianika. Like wanadhania anataka oria. Sisi tuko kazi, tunatafutanga hapa clients. Sipigangi story bure. Mimi napiga story mpaka nakonda, nataka kupata client. Mimi sitaki, siko hapa kufurahisha watu peke yake. Mi am here nafanya kazi. Since I have no physical shop, mimi shop yangu ndio iko TikTok. Sasa wewe unaniona unafikiria. So huyu mjamaa ameniambia ati sijui mambo poa, ameanza kujiintroduce, sitaki kusema jina yake. Ameanza kujiintroduce, mimi ni huyu nge. Sasa si mjamaa mmoja, wanakuanga group hawa watu. Ni gifters. Mnajua gifters, wale watu wanapeananga gift hapa TikTok. Ukiingia live wale watu wanakutumia lion, wanakutumia aeroplane, wanakutumia gari, like ile zawadi kubwa kubwa yenye inakuanga pesa mingi. Ni hao sasa. Hao gifters, mimi kitambo I thought wasichana wote wenye wanatumiwa gift nini nini, hao watu wana support, like hao ni fans. Sio fans. Hao watu wanakutuma kazi. Wanataka ufanye kazi, alafu watakuwa wanakuja kwa live yako, wanakuchapa na hizo malions. Watakuchapa na aeroplane. Watakutumania like gift kubwa kubwa. Mnajua lion ni pesa ngapi? Ni 55,000. Mtu akikutumia lion mbili unalala. Unalala siku 10. Hautafanya kazi. Sasa ameniambia sisi tunaitwa hivyo, tuko hapo na hapo, nini nini, tunataka tu boost account yako na ifike 500,000 followers, and tunataka tukuje kwa live yako. Wakati ukiingia live tunakuja kwa live yako, tunakutumia magift and na nini ingine ameniambia. Kuna kitu ingine ameniambia nimesahau. Amenipatia offer mzuri mzuri. Akaniambia lakini sasa before that wewe kuna kitu sasa unafaa ufanye. Nikamuuliza ni nini? Akaniambia ni kazi mbili utafanya. Ya kwanza utakuwa unaingia video call. Unaingia video call usiku, unafurahisha majamaa. Sawa, sio mjamaa, majamaa, watu wengi, wanaume watano wa 10 hao wataingia live, sio video call moja, mtaingia live. Kuna vile wanajuanga inafanyanga. Mimi situmiangi Snapchat, situmiangi Instagram. So ati kuna vile watafanya and then hakuna mtu anajua mwingine, ati wao hawataonyeshana sura yao, na pia wewe hufai kuonyeshana. Hata ukitaka sura yako utavaa mask. Hapo ndio sasa utafanya kazi yako. That's all, kazi ya kwanza. Kazi ya pili, watakuconnect msichana famous mwingine Ya kabila fulani, alafu wewe ni kabila fulani, si ndio? Wanakuuliza kabila yako, utasema kabila yangu niyo. Haye, wanakuambia sasa tutakuconnect na msichana kabila sasa si yako, ati mcreate war, mjifanye mumepigana kwa TikTok, muanze kutusiana polepole. Mara ya kwanza, siku za kwanza mtusiane, alafu hiyo war ikae ni kubwa, wewe uanze kutusi hiyo kabila, hiyo tribe ingine. Like mimi nitaingia live nianze sema, oh, tribe fulani ni mamalaya, tribe fulani ni wanakuanga hivi, tribe fulani, tribe fulani. Nitasema hivyo, nitatoa energy yangu yote kutokana na tribe yenye hata sijui wanakaanga aje. Alafu immediately nitalipwa. Nitalipwa. Alafu akasema kuna ingine ukitukanana hiyo war sijui nini, hiyo vita ikuwe kubwa nini nini, kuna kitu inaitwa imamat. Sasa kuna kitu inaitwa sasa, hao magifters na hao famous famous wote watakuja watasema, oh, tunataka kuimamat huyu msichana. Watakuchezea game kubwa, utacollect pesa, lakini deal ni ufanye hiyo kazi mbili, na si kazi yetu tunafanya siku moja inaisha. So mtu atafikiria ni kitu ya mara moja na anaweza fanya, si ndio? Lakini remember, internet never forgets. Kitu yoyote yenye unapost leo, anyone can use against you tomorrow. Hizi vitu zitaishi kwa internet. Wazazi wako wataona, watoto wako wataona, hata wewe ukizeeka watoto wako wanakuwatch ukitukana kabila nani sijui nini, watakuwatch ukizungusha matako kwa live. A'udhu billah. Sasa hebu niambie, ikiendelea hivyo, ikiendelea like unafanya hivyo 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 pole pole, unakubali kile kitu yenye wanasema, wanakupatia pesa, wewe unazoea pesa, alafu unajua pesa yenye si yako ni mbaya. Unakuanga unaanza kukuwa addicted, unaanza kuzoea pesa za wenyewe, hutaki kufanya kazi. Sasa unakaa chini, utafika mahali unajiona utafanya anything for money, kwa sababu umezoea pesa yenyewe haujatoa jasho. Like pesa tu umekaa kwa nyumba umetumiwa. Hiyo ni mbaya sana, inakuzoesha kitu mbaya. Sasa hebu niambie baadaye, kama hata ukikwambia toa nguo hutatoa. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Amsagal, mimi nauzanga perfumes, namba yangu kwa profile yangu, nafanyanga delivery countrywide. Kila kitu na.
Huyu msichana guys amesema ukweli. Huwa najiuliza zaidi, hawa watu wako TikTok, kwa nini unapatanga mtu anajianika kasusu kake kama Nyako? Tuliona kasusu kake Telegram, tunaona watu wakubwa, tunaona huyu alikuwa anaitwa Sinti, anaitwa Sinti, yes, Sinti anajianika TikTok. Kumbe inakuanga ni ukweli, inakuanga biashara we. Habari ndio hiyo. Kwa hivyo ukiona ukitaka kwenda kulipwa TikTok, ujue habari ndio hiyo. Na huyu msichana Msomali hafichangi, anatuelezanga kila kitu. Mi napenda kumfuatilia sana, ndio maana nikashare hiyo video. Usione watu wanaendesha magari ukajiuliza hawa watu wanafanyanga biashara gani. Biashara ndio hiyo, ndio imenonga. Unatoa nguo usiku, wanashare video, waone uso but wanakuona. Unageuza kiuno, ukipandishe juu, ukishukishe chini, ukifanya nini. Hapo ukiingia kwa life yako unatumiwa magift malion. So na sijui nao wanaume kazi yao inakuanga gani? Manake leo tumepata mwanamke anatuambia ukweli. So sijui wanaume hao wanatumiangwa magift kazi yao ni nani? Nao pia nasikia wanazungushanga kiuno hivi. Unatoa tu manguo unakutana na mwiti kama hana nguo, anatingisha kiuno, minyungulusi inapigana pa pa pa. Hivyo akishatoka hapo akiingia kwa life yake mwenzangu, unaona malaioni zinagurumishwa. Wewe unafikiri tu hii ni pesa mtu amepata kimiungiza miungiza kimandazi mandazi. Anakuanga usiku mzima hajalala. Usiku mzima yote anakuanga hajalala. Analala akitingisha kiuno, akiingia live jioni unaona malaioni zinafuatana. Sio mnajua, mmejua magifti za TikTok zinatokanga wapi? Wacha mimi ning'ang'ane hii YouTube, hata kama napata $5 hizo nitapata, hata kama nitakaa miezi 5 bila kupata pesa, bila kufikisha $70. Wacha ning'ang'ane. Mungu, kuna siku Mungu anaweza kutuma mtu akaninguza super sticker yangu akajoin membership, hata nikapata pesa nyingi.
Tegemea Mungu peke yake anaokupatia chakula. Tegemea Mungu peke yake. Haikuandikwa uzungushie mtu mwili, watu zaidi ya 100 wanakutazama na wewe huwaoni. Ati sasa wewe unadansia lion. Kujituma ni muhimu. Jitume, posti video, weka video isipate views. Mi huwa na posti video hapa YouTube. Na post nipate views, nikose kupata views. Najua kuna siku moja tu Mungu atasimama na mimi. Kuna siku moja nitaposti ka video kamoja tu kaende viral, nipate watu wengi, nipate pesa, sijali. Mi nipate views nisipate, na posti kila siku, sichokangi. Na wewe usiwahi kata tamaa. Eri hapa YouTube una posti ipate views ikose kupata, but wewe endelea kuposti. Kuna siku moja tu Mungu atatuma malaika kutoka juu mbinguni. Utaamini, hata kama unapata 0 views, hata kama unapata 10 views, jitahidi kuposti kila wakati. But kuna siku moja tu mtu ataingia kwa super sticker yako uone amekutupia hata. Unajua kuna matajiri hii YouTube. YouTube iko na matajiri wengi, ni vile sisi wenyewe hatuwajui. But kuna siku moja tu mtu ataguza dollar sign yako akutumia hata 500 euro, hata akutumie $500. Huwezi jua ya Mungu. Continue to post video. If you get views, if you don't get views, one day, one time, God will see you. God will bless you. God will send you angel from anywhere, from nowhere. You never know. God, you never know. Continue to post the video. If you get views, if you don't get views, guys, continue to post the video on YouTube. But one day we'll get more subscribers, will get views. You never know, someone can send you, God can send someone to give you dollars. So don't worry guys, post the video, post the video. Wacha kutaka vitu za bure, za bure hazifai. Wewe endelea kuposti video, utapata siku moja Mungu atasimama na wewe.